Mpenzi mtazamaji, ni kituo cha Al Jazeera kilichopo katika mkoa wa Mara. Kituo kiko eneo gani? Kituo kiko eneo gani?
Kituo kipo Musoma Nyamatare, kituo kinaitwa Hidaya chini ya taasisi ya Al Jazeera Islamic Center.
Na hii taasisi ya Al Jazeera makao yake makuu wapi?
Taasisi ya Al Jazeera makao yake makuu ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe.
Mbali ya shughuli hizi za kusomesha, mna shughuli gani zingine?
Mbali na shughuli za kusomesha, tuna shughuli za kulingania, lakini pia kusilimisha, ujenzi wa misikiti.
Mnatumia njia gani kusilimisha?
Kusilimisha tunawafikia walengwa moja kwa moja, lakini pia njia zingine tunasilimisha watu online pia, hizi tunazo pia.
Nimeona wengine wadogo wadogo sana ambao wamesilimu. Wale vipi wale ni kwa wazazi wao? Wanakaa na wazazi wao au mko nao na wazazi wanawalizia?
Wale tuko nao na wanakaa na wazazi wao, wazazi wao pia wanawarizia kabisa kuja kukaa na sisi hapa kwa ajili ya kujifunza.
Kwa maana hiyo huku watu wa huku mtoto akisilimu akifuata dini wala hawana shida wao.
Wala hawana shida kwa huku, labda kama shida inakuwepo kwa baadhi, ila huwa kuna utaratibu ambao tunaufuata, na mtoto kuja kujiunga hapa anapata kwanza ridhaa kutoka, anakuja na barua ya mwenyekiti wa mtaa kujiridhisha kwamba ana ridhaa ya wazazi wawili na hakuna changamoto yoyote mtaa anakotoka. Na pia huwa hatupokei mwanafunzi ambaye hajahitimu darasa la saba, yani sifa zetu na vigezo vyetu, amehitimu darasa la saba, form 4 na kadhalika, hajasoma kabisa, pia tunampokea kiasi ambacho, na umri ni kuanzia umri wa miaka 16 mpaka hata umri wa miaka 100 kama yupo na akawa na uwezo wa kusikiliza na akawa tayari kujifunza, tunapokea pia.
Kwa hiyo wanalala pale pale, chakula kila kitu.
Ndiyo, malazi yako pale, chakula pia kwa sadaka inayopatikana, hivyo hivyo tunajichanga kinapatikana.
Wanakuja labda na vyakula vyao au mnafanyaje upande wa vyakula?
Upande wa vyakula huwa ni sadaka ambazo tunazipata kwa watu kuchangishana hivyo hivyo, lakini hawa tukumbuke ni wasilimu, kwa hivyo tuliona itakuwa ngumu mtu kwaje na chakula chake na kadhalika, na hivyo ndio wamejiunga na Uislamu hivi punde. Kwa hivyo huwa tuna utaratibu wa kuchangisha sadaka tu wanapata chakula kwa namna hiyo.
Toka mmeanza kuwasomesha hivi wameshafikia lenki gani? Labda wengine washakuwa walimu, labda wengine wameshaoa, wameshakuwa na majukumu yao.
Ni kweli kabisa kwamba toka tumeanza kuwasomesha kuna wengine ni walimu bali pia ni maimamu wa misikiti. Mawasiliano hao yapo, washaoa wengine, wana familia zao na ni Waislamu sasa, ni familia za Kiislamu.
Mashallah.
Lakini pia kupitia mafunzo pia ujasiriamali, kuna wengine wana biashara zao, fanya biashara kubwa tu, lakini kitu ujasiriamali tunafanya mafunzo ya kwanza tunawafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni za aina yote, sabuni za maji, sabuni za miche, sabuni ya unga.
Ujasiriamali mnafanya mafunzo gani?
Lakini pia tunawafundisha kutengeneza mafuta ya mgando, kadhalika ufugaji wa kuku, kilimo cha kisasa. Haya ndio mafunzo ambayo tunaendesha hapa kwa ajili ya kumwezesha huyu mwanafunzi.
Mwisho, kwa sababu tunalaka, jitambulishe na namba yako ya simu, mpe mwenye kuhitaji.
Asante. Kwa majina naitwa Muhammad Suleiman Msema. Namba yangu ya simu ni 0752 35 77 61.
Ina WhatsApp hiyo?
WhatsApp ni 0674 93 74 87.
Je, mashehe huwa wanatembelea kama hivyo alivyotembelea Sheikh Suleiman Banda?
Mashehe kwa kweli si tu kutembelea, lakini pia huwa sisi wenyewe tunatoa mialiko kwa mashehe mbalimbali, na huwa tunahisi faraja sana wanakifika kituo chetu mara kwa mara, ya kama ambavyo mashehe hawa pia wamekifika kituo chetu, na tunaendelea kukaribisha.
Shehe wa mkoa naye anakitambua kituo?
Ndiyo shekhe wa mkoa, na pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatoa sana sadaka zao hapa, lakini pia wanakuja kutoa sana nasaha na darasa katika kituo hiki.
Shukrani.
Naam, ashukuru sana. Asante.
Baada ya kupata taarifa ya kuwepo kwenu katika markazi hii kwa lengo hili, ikatupa hamu na umuhimu kwamba kuna udharura wa kuweza kufika hata kwa kuwaona tu. Tunaomba radhi kwa kuchelewa, tulitegemea tungefika Mapema tu baada ya alasiri ratiba ianze, lakini kwa bahati mbaya tumechelewa. Bahati mbaya pia tulikuwa tuna ratiba nyingine baada ya magharibi, lakini matarajio yetu kwa muda ambao huu tuliokuwa nao, kwa ugeni tuliokuwa nao, tutanufaika nao. Tuna mashekhe na walimu. Msafara wetu unaongozwa na Sheikh Suleiman Tahabani, mkongwe kwa umri na ilmu, mwalimu wa walimu. Sisi ni walimu, lakini na yeye ni mwalimu wetu. Lakini pia tumeambatana na viongozi tofauti. Abdul Hamid Ruwaiza, yeye pia akiwa ni amiri wa dawa katika taasisi ya Jamaat Ansari, lakini pia ni mwanaharakati wa mambo mengi Kiislamu. Katika zile chache huenda mnajua Millard Ayo, basi yeye ni miongoni kama kina Millard Ayo katika wanahabari wa Kiislamu. Kwa hiyo kwa lugha yenu mnasema mnamfollow, kwamba ukitaka tu kufahamu habari za Kiislamu basi ukimfollow huyu bwana Somgwayo utayajua mengi, kwa sababu wao ndio ahlul balad, ndio watu wa mji. Matukio mengi wanaalikwa ama wanajua kuwepo kwake. Lakini pia tuna dereva wetu, lakini pia tuna Sheikh Juma Abdallah kama nilivyosema. Kwa hiyo pasina kurefusha muda, nadhani.
Nirudie tena kutambulisha kwa dharura ni kwamba ndugu zangu katika imani, mashehe ambao wametufikia hawa ni Waislamu wapya kabisa, wameingia ndani ya Uislamu, na hapa kituo hiki kinaitwa Hidaya ambacho kinaendesha mafunzo ya misingi kwa Waislamu wapya. Kwa hivyo pale wanaposilimu kutoka sehemu mbalimbali, kwa wale ambao tunawafikia na wale pia wanaotufikia, hivyo kuna fomu, kuna utaratibu, wanajiunga na tunao hapa kwa kipindi cha miezi miwili. Kwa hivyo kwa mwaka tunakuwa na semina 5 ambazo zinatofautiana au zinapishana kwa miezi miwili miwili. Kwa hiyo hawa wana mwezi mmoja mpaka sasa, wamebakiza mwezi mmoja, wataondoka, tupokee tena wengine. Kwa hivyo ni wageni kabisa katika Uislamu. Lakini hapa kuliani kwangu, huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu na yupo kitengo cha taaluma, tuseme ni mwalimu wa taaluma. Lakini pia kwa huyu kwa majina anaitwa Sheikh Ramadhani Sylvester, na pale huyu ni imamu wa msikiti Ustadhi Juma Justus, yeye ni imamu kama imamu wa msikiti hapa, na wengineo. Kwa walimu tupo walimu watatu, ila kwa ujumla wa watumishi tupo watumishi 7. Kwa hivyo tuna walimu watatu, wapishi wawili, walinzi wawili, lakini pia imamu kwa dharura sana anakuwa ni mtumishi pia au sehemu ya watumishi ambaye ni mtu wa 8. Kwa hivyo karibuni sana, na hawa ni vijana wenu, ni wageni kabisa. Kwa hivyo mfahamu hivyo wakati wa kuzungumza nao, kwa kuwa nyinyi mmetambulishwa ni walimu wa walimu, tunataraji mtakuwa ni mna usulubu mzuri zaidi hata pengine kuliko sisi. Tutajifunza kwenu pia. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nimekuwa na hamu ya kusema kabla ya mashaka zangu ili kuwatia moyo vijana waliokuja, kwa sababu na mimi ni msilimu kama wao, ndio maana nikawa na hamu ya kusema. Kwanza vijana niwakaribishe kwamba mlipo pita sio pabaya, ndio penyewe. Kusilimu kwenu mmepata njia sawasawa, Hata mimi kadhalika nimesilimu kama nyinyi na nikasoma kama mlivyoanza kusoma hivi. Tofauti yangu na nyinyi, mimi nilisilimu nikiwa ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Nilikuwa sijafikia mzee wangu kule, lakini nilikuwa nakimbizana naye kwa sababu wakati nasilimu nilikuwa tayari na miaka 27. Si mtu mzima huyo?
Kaa sana.
Ehe. Kwa nimeshamaliza shule ya primary, nimeshamaliza shule ya sekondari. Kwa nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa nimehama kutoka sehemu kwenda na sehemu yangu nilikotoka kwenye familia yetu ni familia ya mapadri na masista, ni familia kubwa. Ninachotaka kuambia vijana, kwa kuwa wamepata nafasi ya kuanzia kusoma, weka nia ya kuendelea kusoma, na maeneo yako mengi, Al Jazeera na vituo vingi, Al Jazeera na vituo vingi vya kusoma. Kwa hiyo mkimaliza hapa muone shekhe, msiishie hapa, endeleeni kusoma. Nafasi za kusoma zipo. Sisi tumesomeshwa na mzee wetu huyu hapa tukiwa ni wazee. Kama wasingekuwa wananiheshimu mimi, wanaheshimu nafasi, wasingenipa nafasi ya kwenda kusoma Al-Haramaini. Mimi wakati nasoma Al-Haramaini, kina Sokoni walikuwa watoto wadogo vijana. Leo ni mzee naye ana mvi, lakini walikuwa bado vijana wadogo wadogo tu. Nadhani Sokoni alikuwa ameshampitia huyu, ameshafika huyu bwana. Mlikuwa mshalingana huyu. Kwa bado. Lakini wadogo zangu nao mashekhe wakubwa kuliko mimi, kina Sheikh Juma walikuwa bado wadogo, lakini mimi nilikuwa mzee. Kwa hiyo ninachotaka kusema nisiwachoshe ili watu wengine waendelee kuwaongezea. Ninachowahusia, someni na mtakuwa kama mnavyoona jopo hili. Mnanielewa vijana? Someni mtakuwa kama mnavyoona mashekhe hapo, wazee hapo. Mfano kuna shekhe wangu huyu mdogo huyu. Huyu wewe unaweza kusoma ukawa mkubwa kuliko nini, kwa sababu bado umri unakuruhusu na wengine. Kwa hiyo nilitaka kulisema kwa furaha, Shekhe, nakushukuru kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya, na mimi nashukuru kushiriki. Sheikh Taha, furaha nilionayo ni kubwa sana, kubwa mno, lakini nimuombe Sheikh Juma na yeye atumbukize lake neno ili Sheikh aweze kuhitimisha.
Ni kubwa mno.
Tia neno wewe, huwezi kukosa neno la kusema. Sheikh Juma, lazima useme neno kwa vijana wako hawa wanakuwa pamoja, kuwakaribisha kwenye uwanja wa kusoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kwanza niwapongeze, na pongezi hizi zinamaanisha kwamba kwa umri wenu mliokuwa nao, lakini ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelekeza. Mimi niwaambie tu, mmekuja katika asili yenu, mmekuja katika asili yenu. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu naamini wakati mnapelekwa kanisani mna umri fulani, ilikuwa mnabatizwa kwenye maji, ndivyo sivyo? Na ambaye hajabatizwa kwenye maji anaonekana huyu kwa kuwa bado wanamtenga, wanaona huyu bwana hapana. Mnajua maana yake ile? Wanafahamu kwamba nyinyi asili yenu mlipozaliwa mlikuwa katika asili ile anayotaka Allah ya Uislamu. Tumeelewana? Kwa sababu Mtume anasema kulu mauludin yuladu ala alfitra, ndiyo, fa abawahu yuhawidanihi au yunasaranihi au yumajisanihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia kila anayezaliwa katika binadamu sisi anazaliwa katika umbile lake la asilia ambao ni Uislamu. Yaani mtoto anapozaliwa namna alivyo anakuwa ni sawa sawa, mnaijua kaseti ile yani pale chochote anapokea anakuwa katika lile umbile sahihi.
Sasa wazazi wake wawili ndio ambao watamfundisha huyu mtoto aliyezaliwa Uyahudi ama Unaswara, Ukristo, au akamuingiza na kumfundisha Umajusi ambao ni ibada ya watu kuabudia moto. Kwa hivyo wazazi walipowazaa nyinyi waliliona hilo. Sasa hawakubaliani mpaka baba askofu au mchungaji awazamishe kwenye maji. Sasa akishafanya vile, nafsi zao zinakuwa sasa ziko baridi, wanaona sasa huyu ameshakuwa Mkristo mwenyewe sasa. Lakini kama hajafikishwa huko, wana mashaka mashaka naye kwamba huyu muda wowote anakuwa simu zetu. Kwa hivyo na nyinyi hilo mlikumbana nalo, tumeelewana. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akawatoa akawarudisha kwenye asili yenu, kwenye umbile lenu lile ambalo mlilozaliwa na wazazi wenu. Kwa maana hiyo tunachowaomba, midhali mmeingia katika dini ya Uislamu, ndiyo dini sahihi kwetu sisi. Tumeelewana? Sasa basi, mko hapa katika mafunzo ya miezi miwili, tunatarajia kwamba mkitoka hapa mtakuwa mnaendelea na ibada kwa ukamilifu wake. Kama kuna aliyekuwa hapa wakati anasilimu mkubwa, ana mambo aliyoyafanya yakamuudhi Allah kwa kule kusilimu kwake tu mtu, basi maana yake Mwenyezi Mungu anafuta yale yote aliyoyafanya ambayo ni mabaya na Mungu hakuyapenda. Kwa lugha nyingine, mnakuwa kama mmezaliwa leo na wazazi wenu. Mtoto mchanga ana dhambi? Basi ndivyo mlivyo nyinyi. Sasa ili mustawishe hiyo hali, lazima tusome dini. Tumeona wengi wamesilimu wakaachwa wasiingie katika mafunzo ya dini, tukawaona wamerudi kule kule, ima wamerudi kwa mazingira yale ambayo hana ibada. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni ibada. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati nasoma katika marhala majisteri kule, tulikuwa kuna kitabu kinaitwa nitakikumbuka, lakini kina usulubu ya kuwalingania wale watu. Si tumeelewana? Sasa kuna mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka kusilimu lakini nina sharti. Ahwalul Mad'uwin, nadhani shakikumbuka hicho kitabu, hali za wale wanaolinganiwa katika Uislamu. Ni kitabu jina lake hilo, yani namna gani huyu alikwenda kwa Mtume akamwambia, nitakusilimu lakini kwa sharti. Naona nyinyi mnaswali mara tano, swala tano, mimi siwezi hizo swala tano. Mimi uniachie tu nichague swala nitakayoswali na nitakuwa Muislamu. Ingelikuwa ni ili vurugu lililokuwepo sasa hivi, mtu akija kwa lugha hiyo utamwambia basi bakia huko huko tu, unaingia Uislamu sasa kuna faida gani? Mtume alimwambia wewe silimu tu, sababu anajua huyu hajui Uislamu. Sasa akishasilimu ndo nitamweka chini, nitamfundisha nini Uislamu. Akasilimu kawa na swali zile vile vile, akiamua na swali swala asubuhi, hiyo ndio imetoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda naye na maswahaba wake mpaka yule bwana akawa ni swahaba na ni mzuri na anaijua dini ya Uislamu. Sasa ninyi mmesilimu, tunahitajia mtekeleze ibada zote ambazo Waislamu wanakuwa wanazifanya na nyinyi muwe mnazitekeleza hizo ibada. Kwa mimi ombi langu na kuombeni vijana wenzangu, wala msije kama vile mna kitu moyoni mwenu, mbona kama sielewi elewi. Hapana, mpaka umeingia kwenye Uislamu maana yake umeshaelewa haki iko wapi. Kwa hivyo someni. Mnaona mzee wetu alikuwa si Muislamu tena, alisilimu ni mtu mzima na ameisoma dini hapo alipo, anajua kila kitu na Kiarabu ya kila kitu, ni mwalimu naye anafundisha. Akiwa Buguruni pale ukimkuta katika mirfaa yake utamsahau kama si aliyekuwa katika huko mlikokuwa nyinyi. Lakini leo ni shekhe sasa hivi.
Anaifundisha dini, na nyinyi tunatarajia insha Allah na nyinyi baada ya hapo mje muwasaidie mashehe hawa katika kuipeleka dini ya Uislamu mbele. Nadhani nisiseme mengi, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwaongoza na kuifahamu dini na muisome dini ili mje mtusaidie katika maeneo haya ambayo sisi tupo na mashehe wapo, ili na nyinyi muifanyie kazi dini ya Uislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nalazimika kuambia hongereni sana, lakini pia namuomba Allah awakubalie maamuzi yenu hayo sahihi ya kukubali Uislamu, kwa sababu Uislamu maana yake ni mtu kukubali, kusarenda, kuwa mtiifu mbele ya maagizo ya Allah, kusarenda, kuwa mtiifu pale anapokatazwa na Allah. Ukiwa wewe mwanadamu, wewe uko tayari kuyafanyia kazi maagizo ya Allah, uko tayari kukatazika pale Allah anapokataza, hiyo ndio maana ya neno al-Islam, yani kujisalimisha mbele ya amri za Muumba na kukubali kukatazwa pale anapokataza Muumba. Ndiyo maana ya neno Uislamu. Lakini nitajuaje kama amekataza hili Muumba? Nitajuaje kwamba hili ameagiza lifanywe? Ndio sasa tunarudi kwenye kusoma, kwa sababu bila ya kusoma huwezi kujua kiusahihi nini aliyekuumba hataki au nini aliyekuumba anataka. Watu ambao walikubali kumtumikia Muumba lakini hawakuwa tayari kufata maandiko yake ya kweli, walijikuta wana dini za kuabudu viumbe wenzi wao. Nirudie nukta hiyo. Wale ambao hawakuwa tayari kuyafanyia kazi maagizo ya Muumba, ima kumtii kwa kufuata amri au kumtii kwa kukubali kukatazwa, ikawa sasa wanatenda kwa kutumia tu akili zao au wanaacha kwa kutumia tu akili zao kwamba hili huenda huyo Muumba amelikataza au hili huenda Muumba amelielekeza. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba na ana malengo yake tumtumikie yeye, tukiwa hapa ardhini tumtumikie yeye, na namna ya kumtumikia ni kufata maelekezo yake, na namna ya kumtumikia ni kuepuka pale alipotukataza. Nawezaje kujua? Njia pekee ni kufuata kitabu cha Allah ambacho ni kinaitwaje vile? Qur'ani tukufu, na kufuata maelekezo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka zipo dini ambazo malengo yao yalikuwa ni kumtumikia Mungu, lakini hawakufata vile vyanzo. Kuna watu wanaomtumikia na kumtukuza mwanadamu mwenzao. Si mnajua historia au mliwahi kujua kuna mtu anaitwa Jesus? Mliwahi kusikia? Yule mnakumbuka alizaliwa mwaka gani?
Mnakumbuka alizaliwa mwaka gani? Tujalie mnajua. Mwalimu alisema
Kwamba kulingana na historia yake mwenyewe inaonekana ni mwaka maana alipozaliwa akaanza kuhesabu kwanza.
sawa. Hapo nataka nijue tu kwamba ana mwanzo. Ndio mwanzo wa kuumbwa dunia.
Hapa
Watu walikuwa wakiabudu au hapana? Walikuwa wanamwabudu Mungu gani?
walikuwa wanamwabudu kweli ambaye ni mmoja.
Mungu wa kweli. Kwa hivyo kabla kuzaliwa huyu tayari Mungu yupo na anaabudiwa. Lakini pia mama wa huyu ambaye ni nani? Pia naye ana tarehe ya kuzaliwa kwake. Na watu walikuwa wanapaswa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wakati ibada zinaabudiwa, anaabudiwa huyu Mungu wa kweli Allah. Hawa hawajazaliwa. Haiwezekani sasa baada ya kuzaliwa hawa tuwachane na huyu aliyewaumba hawa ili sasa iwe tunawaabudu hawa. Akili ya kawaida hairuhusu. Akili ya kawaida hairuhusu. Akili iliyosalimika iko sawasawa, inajua kwamba Allah muabudiwa ameabudiwa tokea tangu na tangu na tangu. Bali hata hawa kina Bikira Maria na hawa kina Jesus, hawa ni viumbe wake, na wao pia wanawajibika kama wewe na mimi kumwabudu nani? Allah, kwa kutii amri zake, na kumwabudu nani? Allah, kwa kuacha makatazo yake. Haiwi wao kuwa ndio waabudiwa. Kuwa wao ni waabudiwa ni fikra potofu zilikuja baadaye kwa watu ambao walikuwa na mipango yao. Sasa ndio maana alivyosema ndugu yangu, Allah alivyotuumba ametuumba tukiwa tuko sawa katika kumjua Muumba. Kama itatokea bahati mtu kazaliwa na huyu mzazi wake baba au mama wakawa wako kwenye mstari ulio sawa, kazi yao tu ni kumuongoza, pita humu mpaka mwisho. Na ndio maana katika Uislamu, wewe Muislamu unaitwa nani sasa jina lako? Abu Bakri. Ukimwoa mke tujalie anaitwa Bi Khadija, mkajaliwa kupata kitoto, na Allah ajalie mpate watoto. Hao watoto hawatasilimishwa, hao mtakaowazaa hawatosilimishwa. Kwa nini? Kwa sababu hivyo walivyozaliwa, wamezaliwa wako tayari kumjua Mungu. Ukiona mtu anafanyiwa jambo jingine, ujue panafanyika mabadiliko. Sisi katika Uislamu hakuna kusilimishwa, ila kwa mtu ambaye aliharibiwa ile utaratibu. Anaposilimishwa manake ni kumrudisha katika utaratibu, kama alivyosema ndugu yangu hapa, mmerudi kwenu. Na ndio maana hata viongozi kule wanajua huyu Mary na huyu Charles, wote hawa wana dini gani? Wakristo. Lakini Mary na Charles wakipata mtoto hajawa Mkristo. Kwa nini? Wanajua ubao wake bado unasoma Muislamu, Muislamu. Ndio maana wanafanya tendo mahususi kuja kufuta ile ili kikae kitu kingine, wenyewe wanaita kubatiza. Kwa maana hiyo nyinyi mmo katika ile asili yenu ambayo ilifanywa hivi na vile, na sasa ili uitetee hiyo asili, uisimamie hiyo asili, lazima usome. Mtu kama hajasoma kitu akakijua, anaweza kuwa ni adui wa hicho kitu na anaweza kushindwa kukitetea na kukisimamia. Sasa kazi iliyo mbele yenu ni kuusoma Uislamu wenu, mkaujua, mkaupenda, mkausimamia, na wakati huo huo mkijua kwamba hata kanuni na taratibu za nchi, serikali haimlazimishi mtu kuwa Muislamu wala haimlazimishi mtu kuwa Mkristo. Ni sehemu ya uhuru wa Mtanzania kuamua kuwa na dini ambayo anaamini kuwa iko sawasawa. Nyinyi mlichobadili au mlichokiona kuwa Uislamu ndio dini sahihi ya Allah, lakini Uislamu pia haukatizi Nasaba ya mtu. Huyu bwana yuko wapi? Mzee kainuka hapa. Huyu mtu mzima huyu anaitwa Abdu Alhamid Martin, ndio jina lake, Abdul Hamid Martin. Ukimuuliza baba yako nani, atakwambia mzee Martin. Unaendaenda mpaka unakuta Rosaura, ndio mnaijua nyie, lakini bado kuna Wakristo wengine mpaka unafikia la mwisho Rusonjogozwa, la mwisho kule kabisa Leusi. Sasa maana yangu nini? Kweli wazazi kwa kuwa hawajajua, Allah hajawapa nuru ambayo nyinyi mnayo, inawezekana wakayachukia haya mlioyafanya. Nyinyi kazi yenu sio kuwa laani. Mnapofanya ibada zenu, inueni mikono, sema Rabbi, na kuomba e Mola wa haki, muongoze mama yangu naye aone haki, muongoze baba yangu naye aone haki. Kama mazingira yako salama, ukisikia anaumwa, nenda kamjulie hali. Baba, mama, kaka, hivi havibadilishwi, vinabaki kuwa aliye baba yako atabaki kuwa ni baba yako, uhusiano wako na yeye kuwa ni baba uko vile vile, uhusiano wako wewe na mama uko vile vile. Kama hajakunyima uhuru wako wa dini, kwa maana hajasema toka hapa nisikuone, ukija hapa panga lako hili, nenda kamsalimie, na dini yako inabaki kuwa ni pale pale. Haina maana kuwa Muislamu ndio kumkataa mtu baba yake, kumkataa mtu mama yake. Labda iwe wana hasira, kwa nini hawa wameongoka wakati sisi bado? Ikiwa hivyo basi asikanyage hapa, mkimuona mfanyeni. Ukiwaona hivyo wewe wahurumie na muombe Allah awasaidie na wao watoke kule kubaya waingie katika uongofu. Kiasi hicho ambacho mliambiwa na mkabaini ukweli, tuna hakika kabisa mkiendelea kusoma kila kukicha mtazidi kuona ule ukweli wa Uislamu, na wallahi mtakuwa na huruma ya dhati kuona, ya Rabbi, mama yangu lini atakuwa Muislamu jamani? Mola we, lini baba yangu naye atakuwa? Yani mtawahurumia na wala hamtawachukia. Kwa hivyo maana yangu, kama kusilimu kwenu hakukuwaudhi kiasi kwamba wakawa wanawasubiri na mashoka na mapanga, endeleeni kuwa na mawasiliano mema na wao, na wala kuwa kwenu Waislamu si kwamba tunawafundisha fidhuli, hata wakikusalimieni kataeni, hata wakikuiteni, ila wakikutakeni mfanye upuuzi ambao wao wanao, mwambie samahani, kwa mujibu wa imani yangu hilo halikubaliki. Wahurumieni katika sura hiyo, lakini muda wote, wakati wote endeleeni pia kumuomba Allah, e Mola wa kweli, tunakuomba tudumishe katika ukweli huu, tuujue zaidi, tuupende zaidi na tuusimamie zaidi. Na silaha pekee ni hii elimu, kwa sababu elimu inakufanya ujue ule Uislamu, na mtu hawezi kupenda kitu asichokijua, bali ukweli ni kwamba mtu anakuwa adui kwa kile asichokijua. Sasa hata hao wanaotupiga vita tuna uhakika hawajui. Mtoto mdogo akiwa na homa anapenda kudungwa sindano, si mpaka mumshike, au sivyo inavyokuwa? Sindano hii ndio dawa pekee. Pneumonia imeonekana apigwe hizi, ya kwanza saa hizi, nyingine baada ya masaa 8. Lakini mtoto huyu akiona jengo jeupe na watu wamevaa nguo nyeupe, wauguzi na madaktari, anapiga makelele kufikishwa pale au la? Anaogopa nini? Ambayo mna nini ndani yake? Lakini kwa kuwa haijui, ampiga kelele, na kama anaweza kutembea akiwachurupuka, kazi ya kumkimbiza mtakuwa mnayo. Lakini mtu mzima anawaamsha, nipelekeni hospitali jamaa, hakikisheni ninapigwa sindano. Kwa nini? Yeye unadhani hana ngozi na mnofu wa nyama? Anavyo. Kwa nini anaitaka? Anaijua kwamba nikidungwa hii, ikiingia dawa mwilini, kwa idhini ya Allah nitapata unafuu. Huyu anayejua maana ya sindano anaagiza na anaweka pesa, nipelekeni.
Lakini huyu kijana asiyejua faida yake anaona kuwa ni adui yake. Kuna huo msemo wa Kiarabu unaosema almar'u aduwu ma yajhaluhu, mtu ni adui wa kile asichokijua. Sasa kama hamtausoma Uislamu mkaujua, kwa kweli mtashindwa kuusimamia, sababu mtu akikuuliza maneno ya kijingajinga tu hivi, hoja kidogo ashakutolea, wewe mtoto mpotevu, ukija mtoto mpotevu, unaimbiwa nyimbo unaona la, nipotea kweli nini? Haiko hivyo, ila ukiusoma unajua kujenga hoja, unaweza hata ukamuuliza maswali, wewe bwana we, yasiwe mengi. Huyu ni baba yangu mzazi na huyu ni mama yangu mzazi, wamefunga ndoa kwa kazi iliyofanyika ndio ikawa nimepatikana mimi. Huyu namwita baba na huyu namwita mama, tuko pamoja eh? Huyu namwita baba kwa sababu muume wa nani? Wa mama yangu mzazi. Na huyu namwita mama wakati baba yangu ni huyu kwa sababu ni mke wa huyu. Wao wawili hawa wanaitanaje? Mke na muume. Sasa ukiamini kwamba Jesus mama yake ni nani na ni mwana wa nani yeye? Mwana wa nani? Sasa huyu mama yake ni Maria, Bikira Maria, si ndio? Baba yake nani? Jesus. Wanasema ndio Mungu, Mungu Baba. Sasa muulize tu sasa, kati ya huyu Mungu Baba na Bikira Maria wao wanaitanaje? Mtu na mumewe, mtu na mchumbawe, mtu na mshikaji wake, wanaitana vipi? Kwa sababu lazima hii linki ifanye kazi yake. Kama ambavyo najua mimi hawa wawili walionizaa mimi, huyu baba yangu, huyu mama yangu, wao wanaitana huyu mume wangu, huyu mke wangu. Sasa tupate kitu kama hicho. Jesus ndio huyu, baba yake ni Mungu Baba, mama yake ni Bikira Maria. Hawa wawili waliomzaa huyu, wao wenyewe wanaitana vipi? Ukitafuta hilo ukweli wake utagundua kweli watu hapa wamegonga mkenge. Hawa wote kumbe ni viumbe wa Mungu, hawa walipaswa kumwabudu huyo Allah, lakini akili zao hazikufikia mahala wala hawakujipa nafasi ya kumjua. Ndio maana wameangukia sasa, hata huyu tutashughulika naye, hata huyu. Kama unavyoona vile wapelelezi wamekosa kumtambua mhalifu wa kesi, wamefanya we, siku zinaisha za kuhakikisha mtu anafikishwa mahakamani ili wasiingie hatiani kumweka mtu mahabusu muda mrefu. Wanaamua tu kumbambikizia mtu yote ile kesi, ili mradi lile shtaka liwe lina mtu wa kujibu. Hicho ndio wanachofanya ndugu zetu, raia wenzetu ambao si Waislamu, wameshindwa kumjua nani muumba wa mbingu na ardhi. Ukisema Jesus ameikuta mbingu na ardhi, ukisema Bikira Maria wameikuta mbingu na ardhi, tayari ipo na binadamu wapo wanaendeleza ibada. Sasa ilikuwa na hawa nao washiriki huo msafara wa kuabudu Mungu, lakini kutokea kundi la watu linaona kuanzia sasa huyu na huyu ndio wa kuabudiwa, kwa kweli hawakupatia. Na wajibu wetu sisi ambao tumeijua haki kama nilivyokishasema ni kumwomba Mungu na wenzetu nao awajalie waione haki, na hatuna sababu ya kupambana nao, hatuna sababu. Tuwahurumie, tukuone ya Rabbi, na wao waijue hii haki. Tuwahurumie hawa watoto wajue kwamba hii sindano imelenga kuwatibu na si vinginevyo. Mimi nawaombea kila kheri, Mwenyezi Mungu awabariki na nyinyi, awalipe pepo yake ya Firdausi kwa maamuzi yenu yaliyokuwa sahihi. Msigombane na watu, msikwaruzane na watu, msiwazomee watu, bali kuweni wapole. Wakikwambieni hata ya ovyo, muombe Mungu, ya Rabbi waongoze hao, kwani hawana wanachokijua. Hiyo ndio silaha ya kupigania. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante.
Wewe njia.
Mpenzi mtazamaji, ni kituo cha watoto waliosilimu katika mkoa wa Mara hapa katika mkoa wa Mara leo Tarehe 11 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025, ambapo viongozi wa taasisi ya iTravel Hajj and Umrah walifika katika ziara ya ibada ya hija na mambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, binafsi kwanza nimshukuru Allah kwa mara nyingine tena, lakini pia kwa kweli nisiwe mchache wa shukurani, nimshukuru sana kwanza ambaye ameandaa msafara huu. Kwa kweli amegusa sehemu ambayo inastahiki kuguswa, na Allah awalipe kila la kheri nyote, na kwa kweli awaongezee kila hamasa ya kuja na kupenda kuonana na ndugu zenu mfano wa hawa ambao umeonana leo.
Ukisha mimi na maswali machache,
Ndugu zangu, kabla ya mimi kwanza kuhitimisha,
hutohitimisha mpaka nikuulize maswali.
asante. Niruhusu kwanza maswali niulizwe ili niweze kuyajibu mapema, mara nisije nika Sheikh, karibu sana kwa
Ndugu zangu hawa Maulid ni taji dhahiri, Allah ni shahidi. Ndugu zangu hawa nawapenda kwa dhati, kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu,
Inshallah.
na nasikitika umri huu nilikuwa wapi, Allah hajanikutanisha na ndugu zangu kama hawa. Lakini natamani laiti ingekuwa mie hawa wako Dar es Salaam, basi wallahi ningesema bora niwe naishi nao mie, tunakula ugali pamoja, tunaelekezana kwa pamoja. Lakini hata hivyo napata faraja kwamba wako katika mikono ya nyinyi ndugu zangu, naamini kwamba ni mikono salama. Unasema baada ya miezi miwili huwa hawa wanatoka. Swali langu, wanaenda wapi?
Asante. Ni kweli kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni Hidaya, kitengo cha wasilimu ambacho kiko chini ya taasisi ya Al Jazeera Islamic Center, kinapokea semina 5 kwa mwaka kwa kupishana miezi miwili miwili, na mpaka hii tulionayo hii ni semina ya 44 toka kuanza, na kituo hiki kilianzishwa toka mwaka 2016 kaanza kupokea.
Tokea kuanzishwa. Allahu akbar,
Kwa hii ni awamu ya 44.
Allahu akbar.
Swali la shekhe kwamba huwa baada ya miezi miwili wanakwenda wapi baada ya semina kumalizika? Ni kweli kwamba baada ya semina kumalizika, kwanza kwa hapa semina, hata kabla ya kulijibu hilo, huwa tuna masomo pia ya ujasiriamali ambayo yanamwezesha baada ya kutoka hapa akawe na maisha ambayo kujikimu, apate walau kidogo cha kujikimu kimaisha. Lakini baada ya miezi miwili, swali la msingi, wanakwenda wapi? Kwa sisi wenyewe tuna program kwamba baada ya kutoka hapa huwa tunawagawa kwenye misikiti ambayo ipo karibu, ili wakute wanaendelezwa kitaaluma. Na baada ya hapo huwa tuna mahadi zingine, tuna mahadi Bukoba za Mtawasta na Thanawi, tuna mahadi wilaya ya Ukerewe, mahadi ya Jaziratul Islami hii na Thanawi. Kwa hiyo ukifika muda wa ule kufanya interview kwa ajili ya kujiunga na hizo mahadi, huwa tunawapatia taarifa sasa kipindi cha interview kimefika, na kwa kupeleka taarifa kule kule wanakosomeshwa na walimu, au pia kwa kuwasiliana nao sisi wenyewe hapa na kuwaomba sasa wakajiunge au wakafanya interview then kujiunga na mahadi hizo. Kwa hivyo juhudi yetu sisi huwa iko namna hiyo.
Basi hapo pia pazuri, lakini seme tu kwamba hawa walipoamua kutambua ukweli walitoka wapi? Walitoka nadhani mikononi mwa wazazi wao. Sasa siku mnawaacha ndio wakitoka hapa tu misikitini au wanarudi majumbani kwao, na kama ndio wanakubaliwa au ndio panga mkononi.
Asante. Ni kwamba kama nilivyotangulia kujibu swali lako la msingi na majibu yangu ya msingi ni kwamba tunaposema wanarudi, Kuendelezwa kitaaluma kwa misikiti iliyoko karibu na walimu walioko karibu, hatukumaanisha kwamba wanaishi kwa walimu wale, bali wanarejea majumbani kwao kwa wazazi wao ambao pia wengine walezi wao ambao pia waliwaleta huku na walikuja huku kwa ruhusa yao.
Kwa maana hiyo kusilimu kwao hakutengeneza uhasama.
Hakutengenezi uhasama baina ya wazazi wao na wenyewe, bali hutengeneza na kuimarisha udugu.
Very good, hiyo nzuri.
Baada ya malezi kuyapata, wanarejea tena kwa amani na wanakuwa walimu wao wanakuwa.
Basi hawa ni Waislamu wa kweli, hawa ni Waislamu wa kweli. Allahu akbar, Allahu akbar. Mimi kwa kweli kwa mashaka yangu ni hayo, kuona mbona watakuwa bado wachanga hivi, viatilifu vidudu kidogo tu vya mimea vinaweza vikadhuru ustawi wao, lakini kwa sura hiyo alhamdulillah najikuta niko salama na wanangu hawa, kwamba naamini wataendelea kuimarika. Shukran.
Asante sana. Sheikh Athmani, kama kuna lolote kabla ya kumaliza. Kama hakuna, basi kwanza nimruhusu mwalimu wa taaluma naye aseme neno kabla ya kuhitimisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, awali yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mimi labda niseme kwamba leo ni faraja kabisa katika maisha yetu na katika siku ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga, kwa sababu mpaka mtu anachukua nafasi ya kutembelea palipo na Waislamu wenzake, huyu mtu anatakiwa aonwe kwa jicho moja zuri sana. Ukijifikiria kwamba ni watu wangapi wamekuja Musoma Waislamu kama sisi, lakini hawakutaka kuuliza haya yote ambayo Sheikh ayaulizia mpaka akapewa nafasi ya kufika hapa. Kwa hiyo sasa wewe ambaye uliyekuja kwa mfumo na sheria inakuzungumzia kwamba salakta ilman au salakta tariqan litatluba fiha ilmin wa yassara Allahu laka tariqan ila aljanna. Kwa hiyo tunasema hata Sheikh aulizia ili aweze kutoa elimu hapa, vile vile na yeye awe na maslakin salimatin ila aljanna. Kwa mpaka kuja kufika hapa na kutoa hicho kitu alichonacho moja kwa moja kabisa lahu ajr. Na mimi niseme ujira huu Sheikh umnufaisha hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu lam yatabaha li nafsihi annahu alim wa lam yakhtar nafsahu annahu khairun min al-akharin, bal la, bali amejua kwamba nifike kwa Waislamu wenzangu ingalau kile kidogo nilicho nacho mimi niweze kuwafikishia, kwa sababu al-ilmu bahrun lakin nabqa ala al-asli ma huwa, kwamba balighu anni walau aya. Tunabaki katika asili kwamba nifikisheni chochote kile mlicho nacho. Na alichokizungumza shekhe kagota katika asili ya mwanadamu ambao ni kuwa na itikadi salama, ambao kwamba asili ya mwanadamu ni kumtambua Mungu mmoja kabla vitu vingine, al-awamil al-kharijiyya ad-dakhilati fi mukh al-insani, adhir an-nasikhat za kumtoa mtu katika akida salima. Shekhe amekuelezea kwamba hivyo wala visikutisha wewe, baki katika asili ya kumtambua Mungu mmoja, kwamba Mungu ni mmoja huyo huyo, hana mshirika na wala hana kitu chochote cha kufanana nacho. Sifa za Mwenyezi Mungu ziko kwenye Qur'an kwamba yeye ni ahadun, vile vile ni as-samadu, vile vile lam yalid wala yulad. Shekhe kaja akakuelezeni asili ambayo mtakuwa mshikana nayo ya Uislamu, kwamba sasa mlikotoka mbaki, mlikotoka msirudi tena, mbaki kwenye asili yenu ambayo mlikuwa nayo kipindi mnazaliwa, japo kuliingia na uchafu uchafu hapa kando wa kupelekwa kwenye unasara au mlipelekwa kwenye umajusi au mlipelekwa kwenye Uyahudi, sasa mmerudi nyumbani. Maana kivipi shekhe kama mazungumzo yake? Mshikilie pale mlipo mpaka umauti unawakuta, ambayo sasa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Angalia Mwenyezi Mungu ni mtaalamu sana. Yaani ukisikia hii aya tu inatosha wewe kukuonesha kwamba kumbe asili ya mwanadamu yeye ni kuwa usawa wa Mwenyezi Mungu. Wa'budu, amri hiyo sio kupembe, kwamba na mumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka, maana yake hata ghayatukum ila al-maut, ambalo ndio ghayatul kulli insani, kwamba mimi nimekuja ambao asili yangu sikuwepo. Unaona bwana, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum fabada Allahu bil mauti lianna asla al-insani huwa al-adam wa huwa alladhi ja'ana min al-adam ila al-hayat, walakin al-hayatu liajli madha? Liibadati llah, ambao ndio uishi wewe katika kumwabudu Allah. Sasa tubaki katika asili, ndugu zangu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi kwa sababu wanasema kwamba ladhatul kalami wa ladhatul wujuhi Unaona bwana, kaanahu yushaddid ila fath almalumat wala fath almukhi wa dukhulu alulum almukhtalifa. Tayari wewe asifu umeshapata jicho jipya kwa shekhe. Leo hii wewe tayari umepata nuru. Yaani hata ulichokiingiza sana kama utakisahau. Sidhani kama utakisahau. Kwa hiyo mimi nisiwe mwongeaji sana ndugu zangu. Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kisha shekhe, tulisoma kwenye mlango wa tauhid kwamba miongoni mwa ashirkul khafi ni mtu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu na shekhe. Umeona hapo? Ningesema tu ningoa nani? Mshirikina, si ndio? Lakini nimesema namshukuru Mwenyezi Mungu kisha, kwa sababu neno thumma yadullu ala at-tarahi, yadullu ala ikhtilafi baina al-mar'i, baina al-insani au baina al-makhluqi wal khaliq. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi niishie tu hapa niseme mbarikiwe sana na mmefurahisha kwa kweli. Sheikh kazungumza mazuri, Mungu akubariki sana Sheikh wangu. Allah akupe umri mrefu, Allah akuepushe maradhi, Allah akupe hii elimu endelee kuisambaza Sheikh kote endako. Allah akuhifadhi sana na akujalie kazi katika thawabu zako siku ya mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina yangu naitwa Ayubu Yusuf Ismail. Nimesilimu mwishoni wa mwezi wa 8 tarehe 14. Napenda kushukuru taasisi ya Al Jazeera kwa kuweza kutufikia vijana sisi na kutambua uwepo wa vijana waliosilimu kutoka mtaani. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo katika juhudi za kupambana na kuitambua dini ya Uislamu. Pia tunaomba taasisi ya Al Jazeera iweze kutupa kampani na sisi tuweze kufikia malengo yetu kwa ajili ya kuweza kuijua dini ya Allah Tabaraka wa Taala, kufata aliyotuamrisha na kuacha tuliyokataza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nina umri wa miaka 22. Shukran jazila.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Suleimani Omari, nimesilimu mwezi wa 7 tarehe 12 2025, na nashukuru taasisi ya Al Jazeera kutufikisha hapa na kukaribia malengo yetu ya kumjua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unakaa wapi hapo sasa hivi?
Nakaa Mwanza, mtaa Kishiri.
Wazazi wako hawakusumbui toka umesilimu?
Hapana, ndio.
Hawakusumbui eh? Sasa hivi uko sura gani?
Ngo surati Iza Zulzilat
Una umri gani?
miaka 14, nilishia la 7, ndio.
Shule usomi? Umesha saba.